Onana kwenye space anachia fataki kali sana. What a goal! What a goal! What a goal! It's not over until it's over. Haijaisha mpaka ishe. Simba na unguruma. Dar es Salaam inazungumza. Dar es Salaam ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa, wekundu wa Msimbazi wanafunga bao la pili msimu huu. Ni Onana, MVP wa Rwanda na jezi nambari 7 ndiye ambaye amenyanyua shangwe ili kwa Benjamin Mkapa. Dakika 36 zinawatosha Simba.
Tazama, ni Bully Junior Sambu akataka kumpindua Will, akataka kumpindua kwa uzuri kabisa Che Fondoh Malone, lakini kwa tafsiri ya mwamuzi mpira ulifika katika mkono na akaona vyema.
Kiutazama vizuri ni mpira ambao ulikuwa umedunda na ukaenda kucheza mkono wa Che Fondoh Malone. Kwa upande wangu nafikiri bado Che Fondoh Malone alikuwa na haki ya kujitetea kwa sababu ni mpira ambao ulikuwa umedunda kutokea chini, lakini ndio tayari mwamuzi ameshaamua, sheria 17 zikiweza kutumika hapo. Ni nafasi nzuri kwa kikosi cha Wydad Athletic Club, lakini pia ni nafasi ngumu kuweza kupachika bao katika maeneo kama hayo, lakini pia ni nafasi kwa mlinda mlango Ayoub Lakred kupanga kutake vizuri kuhakikisha mpira huu hauwezi kuleta madhara kwa pande kosi ya Simba Sport Club ambao kwa sasa wamekuwa kifua mbele kwa mabao mawili ya kuongoza katika hizi dakika 45 za kipindi cha kwanza.
Mwamuzi anaupanga ukuta vizuri. Aliyeketi kitako ni Jean Otos Baleke, yuko chini pale. Eneo zuri sana, ukimpata mpigaji mzuri katika maeneo kama haya ndio maeneo ambayo unahesabu. Aliyeushika mpira ni Amin Abufat, yuko chini Jean Otos Baleke. Ana kumbukumbu nzuri na Wydad Athletic Club katika uwanja huu huu wa Benjamin Mkapa. Pasi nzuri sana ile ikitoka katika mguu wa Kibu Dennis Prosper, ndio pia ulimua kile ambacho kimefanyika katika mchezo ambao ulichezwa mara ya mwisho katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Walioko katika eneo zuri la kucheza mpira ni Yahya Attiat Allah, lakini pia yupo Saifuddin Buhra akiwa amesogea kwa karibu, pia Amin Abufati. Lakini mara nyingi katika mipira ambayo inamhitaji zaidi mchezaji anatumia mguu wa kushoto, Yahya Attiat Allah ndiye ambaye amekuwa akiaminiwa katika namna hiyo.
Mmoja kati ya mabeki hodari na kuweza kutumia mguu wake wa kushoto vizuri, amekuwa akiaminika pia katika kikosi cha timu ya taifa ya Morocco, lakini kwa hapa yupo katika majukumu yake ndani ya klabu yake ambayo imekuwa ikimpa umaarufu mkubwa, na hii ni nafasi ambayo moja kwa moja itaenda kutumika kwao.
Mchezo mpira umebabatiza mtu, amekwenda kuchukua vizuri Ayoub Lakred, anataka kufanya jaribio Amin Abufat, lakini Simba wamekuwa imara chini ya Ayoub Lakred. Kama watapata matokeo hivi Simba, bila shaka sasa watakwenda kufufua matumaini ya kuelekea katika hatua ya robo fainali, na kama watapoteza Wydad Athletic Club, matumaini ni kama yatakuwa pia yanafifia. Hii ni mechi.
Chanjo ni maisha.
Nenda kituo cha kutolea huduma za afya kilichopo karibu nawe upate chanjo kutokana na mahitaji yako.